Shout out kwao Air Tanzania, shout out kwao Itel A90 na shout out kwao Colgate, au sio bana, wana hold ile saa hili la tatu. Amani kwa wanaote ambao wanatusikiliza. Shout out kwake Emmanuel kutoka pande za Dar es Salaam Konga, anasema oya, chuga hiyo ya Fido Vatu na Rayvanny usike. Neno pia nisome kama Chino yuko 105.7 ngoma kipande cha mdogo Sergeant na Chino Kidi, tunakuja kama mazombi, au sio bana? Basi sawa, mnakuja kama mazombi, mnakutana na mzee Shayo hapa. Yeye anakuja kama nani? Unakuja kama nani mzee Shayo?
Mimi nakuja kama mzazi.
Oye, karibu sana mjengoni, tuko poa, we good.
Ase, nashukuru ndugu yangu. Tunajitahidi. Ese.
Maisha yanaendaje?
Maisha yanaendelea.
Yanaendelea. Hivi ni jambo gani hata likitokea kwa namna gani au kwa namna yoyote, basi maisha tu bado yataendelea kuendelea, chochote kikitokea?
Chochote kikitokea. Yani chochote.
I guarantee si ni nini nini, life goes on.
Labda itokee Sodoma na Gomora ingine, labda dunia igeuke, labda Mungu atuue wote.
Na tunaomba basi isiwe hivyo. Oye, karibuni sana mjengoni. Muongozana na timu kubwa hapa, itazungumza pia nayo inadili na kitu gani, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na Cheka Show ambayo imekuwa ikifanyika kwa muda mrefu. Hongereni kwa hii consistency.
Ya, tunashukuru.
Yeah, so masiara, si tukupongeze wewe au tupongeze Tobias sijui au nani wahusika wale wakuu, au tutofikishia salamu wewe.
Ya. Ni kujipima. Ni kupongeza watu wote wanaohusika.
Yeah.
Yeah.
Okay, yeah. Wamefanikisha yote hii kwa muda mrefu sana. Consistency kwenye event za namna hii si kitu kirahisi, kwa sababu kuna changamoto nyingi. Tunafahamu kuna mambo yalitokea hapa katikati, lakini tumebaki kuwa strong as a team.
Yeah, kweli. Sure.
Yeah, so we keep grinding, wenyewe wanasema hivyo, no matter what.
Yeah, inaitwa no matter what. Lazima tu watu waendelee na mambo mengine. Yeah.
Alright, so tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na show ambayo inaenda kufanyika Ijumaa ya kesho kutwa, na always tumekuwa tukieleza hili swala hapa, ni muda sasa.
Yeah.
Sasa finally tunaenda kukaribia kule. Najua tumejipanga kwa kiasi kikubwa sana, na wewe ni mmoja kati ya ma MC ambao wataongoza shughuli nzima. As last time ulifanya hivyo na ilikuwa nzuri sana. Combination kadhaa ambazo mmekuwa mkitupatia last time na yule bidada kutokea Kenya, Mutai, noma sana.
Yeah. Jemtai. Yeah. Yeah.
Sijajua kuna kitu gani ambacho mmekiona kwa wapenzi wa comedy na tukaamua kuwachukua baadhi ya comedian kutokea Kenya.
Yeah.
Inaonekana tuna mapenzi makubwa sana, tunapenda sana comedy za Kenya.
Kenya, unajua Kenya ni kama Arusha tu. Yaani Kenya hii kama Nyerere ange nani kidogo tungejipinda. Ange ile Namanga angechora vizuri ramani ingepiga mpaka ingekuwa ni Nairobi ni yenyewe ni huku.
Tungechukua mpaka Kenya pale. Ni huku.
Ya, ukiangalia Kenya, sio Kenya, Kenya ni kubwa. Tuzungumzie Nairobi. Nairobi na Arusha ni zipo karibu.
Zipo karibu.
Kutoka Arusha mpaka Dar na kutoka Arusha mpaka Nairobi.
Karibu ni kutoka hapa mpaka Nairobi.
Mpaka Nairobi. Na ukiangalia hali ya hewa, culture, aina ya maisha, kwa asilimia kubwa tunafanana vitu vingi sana. Yeah. Tofauti tu ni kwamba Nairobi iko busy kidogo kuliko Arusha.
Wow. Kuliko Arusha. Okay. Najua tulikaa tunatumia gharama kubwa, lakini kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata burudani. Sijajua kuna kitu gani ambacho pia tulikiona tukaamua sasa mzee wanamuita Mankushi, tukaamua kumrejesha kwenye hii raundi.
Mankushi.
Kiukweli mimi nilitamani kuendelea kumuona huyu mzee kwa sababu ana madini mengi sana. Yaani unacheka huku unapewa madini. Can you imagine? Sijajua mliona nini pia mkaamua kumrudisha, au ni uhitaji wa watu walihitaji hivyo kwamba bana sasa mleteni tena yule mzee bwana.
Mankushi ni moja kati ya comedians wakubwa wenye uwezo mkubwa kufanya delivery on stage. Na kuwepo kwake kwenye lineup inatusaidia sisi kuwa na mtu mwenye experience kubwa zaidi.
Kwenye lineup.
Inajenga confidence kwa comedians na lineup nzima kuwa na mzee kama yule, kwa sababu yule unaweza kumuuliza chochote. Hakuna kitu kibaya, hakuna kitu chochote ambacho hajawahi kukutana nacho kwenye performance zake. Yes, kwa hiyo ana experience kubwa. Kwa hiyo kuwa na watu ambao wana experience tofauti tofauti inatusaidia sisi pia. Japo pia ni mnoma na yeye anaua, ana akili, ni muuaji.
Na vitu ni muuaji.
Yeah, lakini pia tumekuwa familia. Unajua since Mheshimiwa Paul Makonda last year alivyotuunganisha pale na Churchill tulivyofanya ile event, kutokea pale wote tumekuwa ni familia.
Oh. Yeah. Mko ni familia.
We are brothers.
Oh.
So wao kuja ni part of the family.
Kwa hiyo wao pia wakija wanakuja tu ni kama tu hapo eneo la nyumbani.
Okay. Oh.
Yeah.
Niliona mlielekea pia Kenya wakati fulani hivi. Sijua mlifanya pia event kule. Mlikuwepo wewe, Azu na Toby.
Na Toby. Ni part ya hii movement ya kuhakikisha kwamba Arusha comedy inakuwa kubwa. Unajua ukiangalia kati ya sisi na Nairobi, Nairobi kidogo wako ahead kwenye stand up comedy.
Oh yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya mwendelezo wa kuendelea kuconnect na kutengeneza familia iwe kubwa na bora zaidi. Kwa hiyo tulienda kwa mazungumzo, tulikutana na comedians tofauti tofauti, tuliongea nao, tulikutana na Churchill, tumekutana na MC Tricky, tumekutana na Mankushi, Chipukizi, akina Van Bite, wengi tu tumekutana nao na wengi wako tayari kushirikiana na sisi.
Yeah. Nankushi, Chipukizi. Yeah.
Kwa hiyo ni exposure pia. Unajua kwenda kule kuongea, na wao wanakuja.
Exposure pia.
Kwa hiyo sometimes wanakuja lakini sio kwenye show.
Sio kwenye show, kuja mambo yao mengine.
Kwa hiyo ni sehemu pia ya kuendeleza kufanya maongezi ambayo yanaweza kaleta tija kama hivi.
Yeah.
Tayari wanakuja kesho kutwa tarehe 27. Kwa hiyo ni familia yetu pia.
Ni familia.
Ya, kwa hiyo sisi kwenda Nairobi ni kama tunaenda Moshi.
Okay. Sawa sawa. So tutegemee kumuona mtu kama MC Tricky, MC wakumuita Mankushi, Chipukizi, yeah.
Chipukizi. Mtegemee kumuona.
Tutegemee kuwaona watu kwenye event zingine za Cheka Show ambazo zitakuja kwa sababu ishakuwa ni familia.
Yeah, yani watakuja labda wawe hawapo Afrika, yeah.
Ah, okay.
Lakini as long as wapo Nairobi wataendelea kuja.
Ah, yeah.
Yeah, hata wanaweza plan iko kubwa.
Wataendelea kuja.
Kuna comedians watatoka Arusha kwenda kufanya show kule. Yes, na wao pia unajua hizi wanakuja kufanya za Cheka Show.
Ah.
Lakini tunatengeneza kitu ambacho mimi naweza nikaenda Nairobi nikafanya event yangu. Na Chipukizi anaweza kaja hapa akawa supported na Cheka Show na Radio 5 akafanya event yake kama yeye.
Yeah.
Ni tunatengeneza kila mtu akija nyumbani kwa huyo mtu awe na mazingira mazuri ya biashara ya kufanya biashara.
All right. Na waandalia mazingira, kuandalia, panua soko.
Tunapanua soko la biashara, sio kwamba anaitwa kuja kufanya issue ya mtu, anaweza akaja kuja kufanya issue yake na sisi tunaweza tukaenda kufanya issue yetu sisi pia kule.
Alright.
Yeah.
Before tujazungumzia mchongo husika ambao ndo umesababisha nyinyi kuwa hapa, pamekuwa na lawama fulani hivi especially kwa Dar es Salaam kule, sababu tunazungumzia tasnia ya comedy hapa, tutawazungumzia pia na wao kwa bana, uwaga mnatokea kwenye event za wasanii, yani kama vile yani sijui, nafikiri umeshaiona hiyo. Mwijaku alijaribu kuzungumza kwamba hata mjalikwa like mnatokea sana, yani kama mnashusha brand kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Unaweza kumjibu vipi?
Kwanza mimi naweza nikamjibu kwanza, comedian ana brandi.
Hana brand.
Alafu comedian hawezi kuwa superstar. Comedian sio mwana, comedian ni comedian.
Oh. So hauwezi kufananisha na mtu ambaye ni mwanamuziki la.
No, no, no. Comedian huwezi ukajibrand kama sijui, no, no, no. Na comedians wanaofanya hivyo wanakosea.
Oh.
Huwezi mchekeshaji ni mchekeshaji tu. Ni mjinga. Yaani huwezi ukajitengeneza kwamba yo, you know what's popping, so no, yani wewe ni mjinga na ili uweze kuconnect na watu kirahisi, wateja wako, lazima uwe wa kawaida. You have to be like them ili uendelee kupata material, uendelee kupendwa zaidi.
Okay. Yeah, sure. Yeah.
Kuna mtu anaitwa Joti. Kuna comedian ni maarufu Tanzania kuliko Joti.
Joti. Nothing.
Joti ushawahi kumuona amevaa kama msanii wa Bongo Flava?
Hapana.
Umeshawahi kumuona kwenye event za watu nyingine? Lakini anajichanganya.
Anajichanganya.
Ni mtu wa watu.
Yeah.
Hajawahi kujitengeneza tengeneza. Kwa hiyo swala la brand hilo wanakosea. Kwanza watu wakina Mwijaku hawajui, hawana information za kutosha.
Wanakosea.
Lakini swala la kualikwa, Mbosso ni rafiki wa comedians wengi. Ukiangalia hata wasanii wa Bongo Flava wengi wanawatumia comedians kufanya promotion ya nyimbo zao na nini.
Yeah. Yeah, ni kweli kabisa.
Na mimi najua pale kila comedian alifika pale alialikwa. Mimi sikwenda, lakini pia mimi kwenye EP ya Mbosso nyingine ile ya kwanza mimi alinialika.
Yeah. Oh.
Yes, na nilienda. Kwa hiyo hamna mtu mjinga anaweza akavaa akaoga akapaka mafuta akawasha gari yake au akachukua Bolt, sorry.
Okay.
Akachukua taxi mtandao akaenda kwenye event ambayo labda iko Masaki au iko wapi ambayo hajaalikwa.
Usafiri.
Kwa sababu pia ile kwenye management ni part ya promotion, ni promotion plan.
Ni sehemu ya promotion, yeah.
Kwa hiyo hata comedians kuwepo pale ni sehemu ya kumsupport yule msanii. Kwa hiyo Mwijaku naye sio mtu wa kumzingatia sana. Yule kichwa chake ni kibovu.
Asizingatiwe sana. Zingatia, kichwa cha Mwijaku ni kibovu.
Button haiko sawa.
We mtu anaitwa Batoni.
Mtoto Batoni. Ah. Haya bana, so muongozana na timu nzima. Kwa mtu ambaye hajajua kiukweli ni kwamba tarehe 27 Ijumaa hii hapa kinaenda kuhappen pale Arusha Mall, kwa sababu Cheka Show wako mjini na always wakogo mjini. Sasa tumekuwa tukikueleza kuhusiana na hii show na inafanyika tarehe 27 Ijumaa na pata kuwepo na wasanii kadhaa, au sio bana? Actually sio wasanii, ni comedian MC Tricky, lakini pia Chipukizi, Man Kushi, Mzee Shayo mwenyewe, The Comic, Mama Nairo, Zuli Comedy, Soka, lakini pia Msosa atakuwepo, Kipchoge kutokea hapa pia atakuwepo na Mr. Smile na wengineo, si ndivyo eh? Na ni kwa mtonyo wa shilingi 20,000 kwa 40,000 kwa 100,000.
20.
Tuzungumzie kuhusiana na hili.
Mimi na unajua pia kwenye show lazima kutuwe na watu matabaka tofauti tofauti.
Yeah, sure.
Na tumeandaa show ambayo kila mtu ataona kwamba anaweza akakaa wapi. Kuna watu hawawezagi kukaa VIP japo wana pesa, wanajishusha, unajua.
Oh yeah, sure. Yeah. Kama Nelly yani. Mwanangu Nelly apenda kukaga, ana hela nyingi sana lakini mwana anataka kukaga tu regular.
Kwa hiyo kila mtu anakuwa comfortable kulingana na sehemu anayotaka kwenda. Kuna mtu hana mia lakini anajitutumua.
Yeah.
Anajichanga, anaungaunga, anaenda anakaa kwenye kochi pale anavimba.
Sure.
Sio mbaya.
Yeah.
Ni ndio hivyo. Kwa hiyo regular 20,000, VIP shilingi 40,000 na 100,000 kwa VVIP.
Yeah. VVIP.
Yes. Tutakuwa na comedy, tutakuwa na sanaa tofauti tofauti, kutakuwa kuna live band kutoka Malaika Band. Yes, tutakuwa na DJ Noel pia, tutakuwa na watu wa beatbox na nini.
Oh. Okay.
Kwa hiyo tutakuwa na breaks tofauti tofauti. Yeah, lakini mbali na hapo tutakuwa na msosi.
Okay. Oh.
Yeah, watu wa KFC watakuwepo pale kuhakikisha kwamba watu wanapata msosi.
Nice one. Yeah.
Yeah, lakini pia kutakuwa na vinywaji vya aina mbalimbali na mtu wa kinywaji yuko hapa.
Vinywaji. Wait.
Yeah, tuna mmoja kati ya mwanafamilia kutoka Twiga.
Okay. Eh. Sogea kidogo huku kutokea Twiga pale na nini.
Kutoka Twiga kuhakikisha kwamba watu wanacheka.
Na huku huwa anapata unywaji. Sasa hii kitu ikae hivi. Afu wewe isogelee. Isogelee. Alright, karibu sana watu wa vinywaji.
Yeah.
Sasa ni vinywaji fulani hivi utaamua wewe unataka kipi, lakini wao ndio wanahusika na masuala ya vinywaji. Karibu sana kaka mkubwa.
Bro.
Kwema?
Poa sana, poa sana.
Wanakuita nani wewe?
Amini Edward, meneja masoko wa Twiga Brewery.
Edward. Okay.
Yeah.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao watahakikisha tunapata unywaji pale siku ya Ijumaa, right? Najua tumejipanga vizuri kabisa kuhakikisha kwamba tunaondoka pale tukiwa tuna happy, tumecheka, lakini pia unywaji unatuweka tukae mahali sahihi zaidi, si ndivyo eh?
Sure.
Alright, sijajua mmejipanga vipi pia kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa nyinyi kwa upande wenu wa masuala ya vinywaji.
So far so good, tumejipanga kwa njia nzuri sana. Kwanza kabisa bia zitakuwepo, huo ni uhakika zitakuwepo.
Yeah. Ndio.
Na kwa sababu Twiga Brewery tumeamua tunafanya bia on tap.
Okay.
Tunakuwa na mashine tuna tap bia moja kwa moja kwenye venue. Lakini kitu kizuri zaidi tunaonjesha bia.
Acha.
Yaani ni mbaya. Yaani wanauza ni kama bia za ndoo. Yaani ile unachotewa.
Unachotewa. Kuna kituo chenu kimoja kiko maeneo ya mall pale.
Yeah. Hapo ndo brewery yetu ilipo, na uhalisia ni kwamba hii tunasema ni made by Tanzania.
Okay, yeah. Okay. Yeah. Oh, yeah.
Ndani ya kiwanda chetu wale wapika bia, wale wapishi wenyewe wote ni wabongo.
Yeah. Yeah. So kumbe huwaga inapikua pale pale.
Pale pale, hii ni bia Tanzania 100%.
I say.
Na huyu wewe unasema huko kwenye kuonja.
Mi sidhani
Na
Kama hii
kama kiukweli siwezi kutoka humu ndani sijaonja.
jambo zuri ni kwamba
Yaani mtanisamee.
tunachoongea ni kwamba tunaongea kwa example, tunaongea kwa
Ai.
Exactly.
vipi?
Ndio, waweza kutuwekea hapa juu.
Mungu
Ukaleta.
Ndio.
wangu.
Aha. Kameramani tuone hii kitu eh.
Tuko na sample. Sio kwanza, sio sample, hii ni bia ya kunywa.
Alright. Ni bia ya kunywa kabisa.
Ameleta
Yes, so
Yeah.
pombe kazini. Lakini yeye ni si yuko kazini.
wanakwambia kazini kwangu kuna kazi, ndio hii sasa.
Kuna kazi ndio hii hapo. Alright.
So uhakika tulionao ni kwamba ikifika hiyo siku tutacheka, tutakunywa, tutafurahi.
Yeah. Ndio.
So iko hivyo.
Yeah. Iko hivyo. Nice one. Na mimi nimejipanga kwa hilo, lakini kwenye upande wa security nimeona tuko na ndugu zetu hapa.
Ya unajua show inakuwa na watu wengi na watu tofauti tofauti, Kila mtu anakuja na nia yake.
Yeah.
Sasa kuhakikisha swala la ulinzi liko sawa, tumeamua tusiingie kinyonge kidogo.
Yeah.
Yeah, so tuna familia nyingine, tuna watu wetu wa intelligence ya watu hatari sana kuhakikisha kwamba magari yatakuwa yako safe, wateja wa kucheka watakuwa wako safe, eneo pia litakuwa liko na ulinzi.
Yeah. Yeah. Intelligence. Intelligence. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo mtu yote anayetaka kuja kwenye event, ulinzi umezingatiwa.
Yeah. All right.
Na dada yetu umeona mzuri mzuri hivyo, lakini analinda.
Karibu sana mdada, mambo? Uko poa?
Yeah, niko poa.
You good?
Yeah.
Unaitwa nani?
Naitwa Tumaini, ni mtu wa masoko kutoka Intelligence Security.
Okay.
Yes.
Jana nilikuwa naangalia picha moja hivi ya makomando wa Israeli wa kike, watoto fulani hivi wazuri, lakini sasa shughuli zake wana balaa we.
Yeah. Wana hatari.
So intelligence security, mtahakikisha kwamba usalama wetu uko mahali sahihi Ijumaa.
Yeah, kabisa 100%.
Alright.
Yeah.
Hivi kituo chenu nyinyi kiko wapi?
Sisi Intelligence Security Company, ofisi zetu ziko Ngaramtoni maili 6.
Ah, Ngaramtoni maili 6.
Yeah, Ngaramtoni maili 6, yeah. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo ulinzi, tunafunga alarm, automatic na manual, tunafanya car tracking, electric fence, lakini pia tunafunga CCTV camera.
Okay. Oh.
Lakini nje ya hapo pia intelligence kama intelligence, tunatoa huduma ya mafuta pia.
Mafuta.
Yeah, tuna Shell ambayo ipo Nambala pamoja na Namanga, tuna hardware, tuna shule inaitwa Albert the Great, ni shule moja ambayo ni nzuri sana.
Ah. Okay. Yeah. Oh. Sir.
Lakini pia tuna Kitengeso Insurance Company.
Ambapo hiyo ina issue ya mambo ya bima au?
Yeah. Kwa hiyo zote hizo ni mazao ya Intelligence Security Company.
I say, mna muda gani toka ambapo mmeanzishaga kampuni? Mbona mmefanya mambo mengi sana au mna vitu vingi ndani ya muda mfupi?
Ni
Mna muda gani?
yeah, miaka 23.
Ah, basi muda mrefu sana.
Yeah. Yes.
I say, kiukweli mna haki ya kuwa na wingi wa vitu hivi vyote, na kwa sababu mmegundua uhitaji wa Watanzania kwenye kila engo.
Yeah. Ndio.
Shule, mambo ya bima, mambo ya sheli, mambo ya ulinzi na kila kitu.
Yes.
So tumejipanga vyema kabisa kuhakikisha kwamba siku hiyo Watanzania wakishacheka, washakula vitu vyao, wanaenda kupumzika.
Yeah, tunawahakikishia ulinzi kabisa.
Okay, nice one.
Yeah.
Sasa watu wakishapiga nani, unajua mtu unaweza ukasahau gari yako ni ipi.
Mtatuambia bwana, wewe gari yako ilikuwa ni rangi gani? Mnawakumbusha bwana wana bwana, wewe gari yako ilikuwa ni ya rangi nyekundu. Umeona eh?
Yeah, huwa inatokea sana ukishapiga maji kuna muda unasahau ulipaki wapi gari. Kwa hiyo sisi tunawahakikishia ulinzi.
Yeah. Asante. Na ukizidiwa unaweza ukapelekwa hadi nyumbani.
Kwa sababu si wanasema don't drink.
Yeah, tutakuwa tuna gari letu pale la drive.
Kwa kiasi kikubwa usinywe sana na nini, alafu kaendesha gari.
Afu ukaendesha gari. Kwa hiyo anakuja tu defender pale, atakwambia basi tunaomba tukusaidie, tukusogeze.
Tukusogeze.
Umeelewa?
Ndio.
Wakuu wa kazi.
Mzee Sha, kuna urahisi au ugumu gani kumchekesha mtu aliyelewa?
Alright. Kuna ugumu gani kumchekesha mtu aliyoelewa?
Kuna ugumu gani au urahisi kumchekesha mtu aliye?
Ameshagusa vitu vyake na nini?
Alielewa kiasi gani?
Swali zuri.
Maana unajua kuna mtu tu ameikunywa, unajua pombe ni ile, kuna mtu anakunywa tu, anachangamka, anakuwa tu fresh, anakuwa tu ana swing.
Bia mbili. Yeah. Yeah.
Unajua ile hiyo sio pombe mbaya.
Sasa mimi ndo napenda hii. Yeah. Hiyo sio mbaya.
Unaona? Sasa wewe unamzungumzia mlevi gani?
Mnywaji yupi?
Sasa watu wa mtaroni mimi siwezi kwa yaani mtu ambaye anatoka pale anaenda kuanguka mtaroni. Huyo stress zake ni ngumu.
Ni ngumu.
Huyo ni mtu anayetaka kujiua.
Aya, hatuna msaada naye kiukweli.
Yeah. Lakini mtu ambaye kidogo amepiga kidogo tayari anakuwa yuko tayari, yuko somewhere somehow kwenye enjoyment.
Yeah.
Kwa hiyo tayari yuko pale kuenjoy, anakunywa kidogo, anaenjoy, anasikiliza, hawezi kutusumbua.
Queen, yeah. Yeah. Hawezi kusumbua.
Atakuwa tu yeye anafurahi, anaenjoy tu.
Anafurahi.
Unajua ile meditation.
Yeah. Meditation.
Yeah.
Hatari sana. Haya bana. So, soka yuko umwe.
Oya.
Wagwan bro.
Ulikuwa hujui kama ni mimi?
Kiukweli wewe ndio umenisanua. Wakati mwingine tunakutanaga na mastaa barabarani lakini usimjue ni fulani huyo. Ila mzee Shao nitamjua.
Halo.
Lakini sikuweza kukufahamu.
Ndio.
Wakati mwingine unaweza kuwa tunaonaga tu kwenye TV somewhere, tunakutana nao njiani, unaweza Asante.
Usijitetee sana, usijitetee sana.
Haya bana, Osman Soka yuko humu na yeye ni miongoni mwa watakao perform kwenye event ya tarehe 27 Ijumaa hii hapa.
Ehe. 7. Yes.
Niambie wewe kama comedian umejipangaje?
Mimi kama co-host Ndio mimi ndo nafunguaga hafu ya kwanza.
Wewe ni co-host. All right, nice one, nice one.
Ehe, yeah, so sisi
Yeah.
Hadi huyu ana host, unajua pia kuna watu wa field.
Yeah.
Hadi kwenye vichekesho pia tuna watu wa field na yeye wameomba field, watu wa intern.
Kuna watu wa field. Au field.
Kwa hiyo ndo anawashughulikia haraka haraka.
Okay. Atatuanzishia pale, fungua dimba. All right.
kwa hiyo sisi tutakuwepo pale tarehe 27 kuhakikisha watu wana enjoy kuanzia mwanzo mpaka pale Mzee Shayo atakapokuwa amemalizia kunywa kinywaji chake.
Yeah.
Sijasema kwamba anakunywaga, hapana.
Ah ah.
Yeye atakuwa amepumzika, sisi tutakuwepo pale mwanzoni kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo tunaomba watu kwa hiyo watu wawahi kuanzia saa 1, wawahi mapema kabisa.
Kumsaidia kazi. Ndio. Aha.
Kuna swali hapa mmeuliza ni ngumu ni inakuwaje ugumu kumchekesha mtu aliyeelewa.
Mtu
Kuna sample za bia ya kinywa kweli inakuwa ni ngumu kwa sababu naye anakuwa na energy ya kukujibu. Uko stage pale unasema unamjua mi babangu, anaropoka huko asame na baba.
So mtu akinywa twiga hii hapa nini?
Twiga wanakujaga pale wanakunywa twiga, unajua watu kwanza wanakuwa very humble, wanakuwa wanasikiliza, ni maarifa yanazidi kwa sababu ukiangalia yenyewe inatengenezewa Arusha
Man.
Mall.
Emo pale, yeah.
Ukiangalia kwa juu ni Ngaramtoni. Maji yanayopita pale Mall ndo anayotumia kutengeneza bia.
Asante. So lazima huyo mtu kwanza ni awe kwenye standard fulani hivi nzuri, mbali sana.
Mbali sana. Kwa hiyo wanaokunywa vinywaji hivi pale tunashukuru Mungu hawajawahi kujibu. Huwa kwanza wanaonyeshaga sana, sana ushirikiano.
Yeah. Ah.
Kwa sababu unajua hizi bia hizi ni zimeletwa hapa kama sample na ndo zinavyouzwa, lakini pale wanatuleteaga kwenye majaba.
Yeah.
Sisi tunawaambia ni bia za ndoo.
Noma sana sio.
Yaani unachotewa.
Unachotewa.
Wewe tu.
Hatari sana. So naonaga wanakuwaga na vidude fulani, unaenda pale kama na glass unakingiwa.
Yaani unaona inavyotengenezwa, ukaingia hata ukaona pombe yako inavyotengenezwa,
Unyamwezi fulani.
Mpaka unainywa.
unavyopewa. Kwa hiyo tofauti na zile za nani, unajua zile za makopo, za makaratasi, zile ni kujiua.
Zile ujui ilitengenezwaje hata ukijua.
Hata ukijua.
Afu raha ya hawa hapo ukifika Mall tu pale ukianza kuingia getini, wana vigari vyao kwanza old school.
Acha.
Wanavipakigi pale nje, alafu unaanza kusikia harufu ya ngano kuanzia huko getini. Kwa hiyo ndio itakavyokuwa pale Arusha Mall, yani mtu akifika tu pale tarehe 27 kangano fulani na maelekezo ya kutosha.
Tunampokea na karufu fulani hivi. Oya, sasa tiketi zinapatikana wapi? Unaweza kuwaeleza au niwasaidie kuwaeleza?
Tuwachangie labda.
Tuwachangie. Sawa, mimi nitataja sehemu kadhaa ambazo zinapatikana tiketi kwa mtu ambaye anahitaji kufika kwenye hiyo event tarehe 27 Ijumaa hii hapa.
Sawa.
Bana Kito Tech ambapo wanapatikana Arusha Mall, kabisa pale unaweza kupata tiketi zako au inawezekana unanunulia na wengine basi zinapatikana. Lakini pia Sandakalawe ambapo hawa wanapatikana huko Napaku Complex. Lakini pia kuna watu wanaitwa Malaika Store, wenyewe wako maeneo ya Philips, lakini pia wako maeneo ya Mall na unaweza kupata tiketi yako pale. Lakini kuna sehemu zingine ambazo zimesalia.
Ukifika pale maeneo ya Uhuru Road pale kuna sehemu inaitwa African Buy, wanauzauza vitu vya culture pale.
Yeah. Aha.
Ukiwaambia wakupe tu ticket za Cheka Show tarehe 27 wanazo, lakini pia unaweza ukapitia kwenye maduka ya Neo Cosmetics stendi ndogo pale, duka namba 111, na lingine liko opposite na Seliani Hospitali karibu na gate la emergency.
Yeah. Nia Cosmetics, yeah. Okay.
Ya, lakini pia unaweza ukaenda pale kwa Cutting Master Barber Shop ya maeneo ya Golden Rose, kuna ticket pia.
Oh, okay. Golden Rose pale.
Unaweza ukapita Mjukuu Store pale pale Arusha Mall ukajipatia tiketi yako.
Yeah. Man.
Lakini pia kuna watu wa Rafa Saloon wako stendi ndogo pale.
Yeah. Stendi ndogo.
Hizo ni tickets za kwenye vituo.
Kwenye vituo.
Lakini pia watu ambao watu wa application, watu wa digital wanaweza wakaingia kwenye application ya Nilipe.
Yeah. Nilipe.
Nilipe app, kama kuna mtu ana Nilipe, kama hauna unaweza ukadownload Nilipe app.
Download tu mtandaoni.
Ukiingia kwenye application ya Nilipe pale, unaingia kwenye kipengele cha entertainment, utaona pale mazagazaga yote ya Cheka Show na utapakua tiketi yako ya 20,000, 40,000, ya 100,000.
Yeah.
Yeah.
Nice one. Lakini kwa namba, kama ni mtu ambaye unawezekana huna nafasi ya kuenda hizi sehemu zote, unaweza kupiga namba hizi hapa na ukafikishiwa tiketi yako. Namba ni 07 53 06 04 alafu 60, si ndivyo eh?
Yeah.
Yeah, 07 53 06 04 60. Hizi ni namba ambazo unaweza ukazipiga kwa ajili ya kuletewa tiketi yako. Si unajua mteja ni mfalme bwana.
Yeah, wanunue ticket mapema kwenye show, waje mapema.
Yeah.
Tufanye show kuanzia saa 1 kamili show inaanza.
Kuanzia saa ngapi hiyo?
Kwa hiyo watu wanaweza kuingia pale kuanzia saa 12.
Yeah.
Waingie wakae, unajua wakija mapema tukawahi kumaliza, tunawapa nafasi unajua ya kwenda sehemu nyingine. Unajua hamna bata zuri kama mtu amekuja na mtu wake pale, labda waligombana nyumbani au labda tu hata hawajagombana, ndo anamfukuzia labda ndo vile vidate date nini, kampeleka kwenye comedy show na nini.
Yeah. Toka hapa. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo si pale kazi yetu kubwa ni kummarinate. Kwa hiyo tukishamaliza marination ni wewe utajua umpeleke wapi.
Yaani mnalainisha nyinyi ni walainishaji au ni nini?
These guys are so funny. Oh, yeah, basi tena, kwa hiyo shughuli na
Hapo hapo kwenye marination, Cheka Show wameleta zawadi ya kapo itakayokuwa imependeza, sio tu kupendeza, maana watu wanaweza wakaenda kukutana mapambazuko huko, wakaja pale wakasema sisi ni kapo.
Yeah. Oh. Ai. Sisi ni kama ni kapo kweli.
Yani kapo ambayo imependeza na inaendana.
Ndio.
Tutawapa hiyo, ni surprise. Na tukishaichagua wao wenyewe watachagua ni mchekeshaji gani awakabidhi hiyo zawadi.
Surprise. Hiyo zawadi. Man.
Kwa hiyo ni maelekezo yashatimia tayari.
Asante. Mnataka nini tena?
lakini wasije na sare. Maana watu wanaweza kaja na mashati ya kitenge pale, hiyo haitafaa.
Hiyo itafaa.
Inabidi watupie madripu manini, sio nguo za kushona.
Wangae kweli. Madrip nini?
Unajua unaweza kaenda kushona sare, unajua. Unaweza ukasema hii ni kapu au ni kwaya.
Haya bwana, kaka yetu pia kutokea Intelligence Security pia alikuwepo humu na pamoja na bidada hapa, ambapo wanahakikisha usalama wetu utakuwa safi kabisa. Cha kupigilia msumari kwenye hili, si mnazungumziaje? Watu wa security, tunamaliza zetu sisi show.
Haya, kwa kumalizia, mimi napenda kuwakaribisha wakazi wote wa Arusha hiyo siku ya Ijumaa waje kuvunja mbavu, yaani wao waandae mbavu zao, ila swala la usalama watu wachie sisi, waje kuenjoy tu.
Ndio. Yeah. Man. Nothing else. Hakuna ambacho kimesalia.
Yeah.
Ndugu zetu wa Twiga wanahakikisha kwamba sisi tunapata unywaji fulani laini kabisa pale, alafu tunakaa kama watu ete.
Uhakikisho ni kwamba bia ziko za kutosha.
Yeah. Man.
Keti ziko za kutosha.
Waje na kiu.
Ah, sio jaba. Hiyo ni keti.
Hivi ni shilingi ngapi?
Ah, kwa chupa hii tunauza 6,000.
6,000.
Yes.
Man.
Fika pale brewery kwa glasi yako moja baridi sana iliyotoka unaona
Kinyamwezi kabisa. Yeah, yeah. All right.
Aya, sio 6,000 sasa.
likitengenezwa.
Yeah.
Unaona kama ni si lile glasi lile unapewa?
Ile litawa, kuna tawa pale ya lita 3 ile.
Sikuna ile lita 3 shilingi ngapi ile kubwa ile?
54,000 tu za Kitanzania.
Sasa mniambie, unanunua yani moja mara moja.
Ile hata ukiwa na wadau yani una
Moja mara moja.
Ni mtungi.
enjoy mno yani.
Oh.
Yaani ndio hiyo ukisikia ameenda kupiga mtungi. Ndio hiyo.
Jambo zuri zaidi kuhusu pia Twiga, tuna ofa moja, tunafanya brewery tour. Tunakuonyesha vile tunatengeneza bia from grain to the glass. Kwa hiyo kuna hiyo option, karibuni sana, tunafanya option hiyo.
Man. All right. Yeah.
Bia yako inatengenezwaje? Inatoka nini, inaenda nini, kinafanyika nini? Kwa hiyo tuna nafasi ya kuona kile ambacho tunakunywa kinaanzia wapi.
Yeah. Yeah.
Karibuni sana kwenye hili.
I say. Bana, msipange kukosa washikaji zangu. Nyimbo gani ambayo ungependa tumalize nayo, Mzee Shayo? Kwa wasanii ambao unawafuatilia, unawapenda sasa hivi, ni nini ambapo ni kazi gani ambayo ungependa tumalize nayo?
Mimi sifuatilii mtu yoyote.
Fuatilia mtu yoyote.
Mimi nafuatilia maisha yangu. Labda uweke kwaya tu.
So tumalize na malaika au
Malaika.
Kama ni malaika ni sawa. Sababu si imekaa kama ni watu wa mbinguni. Hiyo nakubali.
Malaika ya nani?
bendi malaika.
Malaika bendi.
Malaika band ambao watakuwepo pia kwenye watu wamsikie kidogo.
Oh, kwenye performance pale. Oh yeah, basi sawa.
Sawa sawa.
Bana, tunafanya hivi kwanza hii maelekezo, then after there tutakuja hapa ku inabidi tusepe zetu, watu wa antena wameshafika hapa. Asante kwao Air Tanzania, asante kwao Colgate, asante kwao Itel A90, asante kwao NMB Bank, asante kwa wote ambao walikuwa wanatusikiliza. Asanteni kwa kuja pia washikaji zangu.
Nashukuru.
Basi sawa, maelekezo ni moja tu. A-Town, what's up?
Naam afande, over. Fuata.